Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Tuko na Story Mob, lakini nimekusogezea story ambayo inamuhusu Mr. Kondegang mwenyewe Harmonize, Mr. Tembo. Sasa kama ambavyo nifahamu tayari album ya Harmonize imeshaweza kusikilizwa na watu wengi sana, ambacho kilikuwa kinafuatiwa watu kutaka kujua video zitakuwaje katika albamu ile. Alitoa video ya Mama tukaona, ametoa video zingine. Sasa siku ya leo ilikuwa ni siku ya kutoka video ya ngoma namba 1 katika album yake ambayo inakwenda kwa jina la Bedroom, na ni wimbo ambao watu walikuwa wanasubiri sana kuona video yake itakuwaje, kwa sababu siku ile pale katika uzinduzi ni miongoni mwa video ambayo ilizinduliwa kwa namna ya tofauti, namna ambavyo jukwaa lilibadilika kikawa chumba, ile bedroom yenyewe. So watu wanataka kuona inakuwaje, inakuwaje. Tayari ameweza kurelease video ya Bedroom na tayari ameshaiweka katika YouTube channel yake, na nimeitazama kwa muda ambao nimeitazama, yani baada ya masaa 5 toka alipoiweka ilikuwa ina watu 88,509 kipindi mimi naitazama, na kiukweli comment zimekuwa tofauti tofauti sana, kila mmoja amekuwa kicomment, lakini nyingi zinampongeza, kitu ni kizuri, video ni nzuri, ingawa kuna wengine wanasema kwamba video haija, yani walivyousikiliza audio walikuwa wanatamani kuona video ikiwa tofauti sana. Umeona, kama ambavyo najua wabongo ndo tatizo letu, yani mtu akishatupa audio tunaanza kuweka zile taswira zetu katika ile audio kwamba video itakuwa hivi. Kila mmoja anajijengea taswira ya video yake itakavyokuwa. Kati aliyetoa wimbo ana video yake tayari aishaitengeneza, anasubiri tu muda wa kuitoa. Sasa utofauti uliokuja katika hii video ya Harmonize ni mkubwa sana, kila mmoja akawa anazungumza lake, nikasema si mbaya, naweza nikaja kupiga story mbili tatu na wewe ukaniambia. Cha kwanza, hii ngoma ni ya Kiingereza tupu, kama umeisikiliza ameimba Kiingereza kitupu. Hapa ndipo ambapo mambo yamekuwa mengi, kila mmoja anasema kwamba Harmonize bado hajakwiva kwenye kuimba Kiingereza, na ndio maana yani wimbo umekuwa mzuri, lakini matamshi ya Kiingereza hajayapatia kama ambavyo Kiingereza kinatakiwa kutamkika. Tusikilize kidogo sehemu ya wimbo huu, alafu uniambie kwa upande wako hichi ambacho watu wanakisema kwamba hajapatia Kiingereza kinampiga chenga, wao unaonaje? Kama ambavyo umetazama na kumsikiliza hapo, yeye ametuwekea come to my bedroom sijui nini na nini vitu kaa hizo. Watu wanasema kwenye upande wa ngeli Harmonize bado hajawa sawa kwenye upande wa ngeli. Sasa sijui kwa nini watu wanasema hivyo, lakini kwa wewe ambaye unazungumza vizuri Kiingereza unakifahamu, unaweza ukadropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo. Lakini mbali na hilo ambalo limezungumzika humo ndani, watu wanasema ambavyo walitarajia video itakuwa imekuwa tofauti sana. Walitarajia video itakuwa kubwa, itakuwa kali, lakini kilichotokea hawaamini kwa wanachokiona. Baadhi ya watu wanasema hivyo. Lakini kitu kingine ambacho kimeleta sasa maneno ni mwadada Nicole Jobin. Wengi mtakuwa mnamfahamu Nicole. Humu katika video ya Bedroom ametumika kama video vixen, lakini bwana Nicole ni miongoni mwa wadada wenye vitu vyao mjini. Nicole ni mdada mwenye asili ya Kitanzania, lakini anaishi kule Afrika ya Kusini. Ni miongoni mwa wadada ambao wanamsambwanda kama wote. Aliimba nani? Ni Lavalava, anasema yani bunyero bunyero, si wa Bukujero. Sasa Nicole ametumika kama video vixen katika hii video ya Bedroom, na Harmonize anasema big shout out kwa Nicole Ake, wewe piga kelele kwa Nicole Ake. Na hata meneja wa Harmonize Jembe Jembe alienda kupost hiyo video akasema kwamba Bedroom is out now, it's a movie to be continued, kwamba ni movie ambayo inaendelea. Kelele kwa Nicole Jojake, wewe, akawa vile anampigia makofi. Kiukweli Nicole ameua. Kwanza ukimtazama ni mdada fulani ambaye amejaliwa umbo fulani sexy, alafu Nicole anakaa kama utupu, mnasemaga Sanchi anakaa. Nicole hatari, yani Nicole anakaa kabisa. Na ukimwangalia katika mwili wake ana tattoo ya ramani ya Afrika hapa katika mwili wake, ana kitattoo fulani hivi. Kwa ambaye umfahamu Nicole, wacha nichukue fursa hii kuweza kukujuza Nicole ni nani. Nicole ni Mtanzania ambaye anaishi kule Afrika ya Kusini, alafu ni yule ambaye anasema mimi ni mjasiriamali, ninalima mpunga, mchele na matango. I mean, mmenipata eh? Yeye analima mpunga, mchele na matango. Hapo ndipo ambapo umaarufu wake ulizidi tena kuenea baada ya picha zake kuanza kusambaa sana katika mitandao. Akiwa zamani alikuwa mweusi, alafu alikuwa mwembamba kama moja, alafu sasa hivi amekuwa mweupe, alafu amekuwa mnene. Kwa hiyo zile video, picha zake na video zilivyokuwa zikitrendi, watu ikabidi wamtafute wamjue Nicole ni nani. Na baada ya kumtafuta kufanya naye interview, akasema yeye ni Mtanzania, mzaliwa kabisa wa Tanzania, lakini amelowea kule Afrika ya Kusini ndiko anakoishi. Lakini pia Nicole ni mjasiriamali, Lima mpunga, mchele na matango. Kwa nini tunairudia hii? Mpunga na mchele ni kitu hichi. Tunalima mpunga, ukishaiva tukauchukua tukaenda kukoboa tunapata mchele. Kwa ni kitu kimoja. Umeona? Kwa alivyosema kwamba analima mpunga, mchele na matango ilileta ukakasi, kwa sababu ni kama vile mtu anakuambia kwamba ninalima mahindi na unga. Kwani useme nalima tu mahindi ambayo yakishakobolewa au yakishasagwa tunapata unga, si ndio? Kwa hiyo mchele na mpunga ni kitu kimoja. Mpunga before hujafanyaje, haujatolewa zile chuya, zikishatoka chuya tunapata mchele. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba unalima mpunga na mchele. Kwa hiyo aliweza kujizolea umaarufu huo sana na amekuwa maarufu sana. Hata watu walivyokuwa wakimuona Nicole na Harmonize akiposti picha, watu wakanasema kwamba ui, Sara ameibiwa, Nicole Jeje. Nicole Jobin. Hapana, Nicole Jobin ana vitu vyake. Sara atapata chake kweli, lakini kumbe alikuwa ndo wanashoot video ya bedroom na tayari imetoka. Nicole pia ameposti kumsupport Harmonize, watu wa karibu na Harmonize wameweza kuposti, na hata Harmonize pia ameweza kuposti kupitia Instagram page yake akaandika kwamba too many DMs asking about that bad girl. Here you go. Nicole Jobin, she just single. Mmiliki wa hiyo ramani ya Afrika ni Mtanzania, kivutio chetu kingine. Nicole Jobin, ushindwe wewe tu, mie simo. Akawa ameandika pale kwamba jamani, jamani, naona mmekuwa mkiniuliza sana kuhusiana na bad girl, msichana fulani mkali hatari. Sasa ngoja niwafahamishe, Nicole ndo mmiliki wa hiyo ramani Afrika, kwa sababu kwenye sehemu yake moja kwenye hips hapa, ni kwenye hips ndo kuna ile ramani Afrika, not kwenye hips, kwenye kalio lake moja, ni kalio la upande wa kushoto ana ile ramani Afrika, amechora tattoo ya ramani Afrika. Kwa hiyo Harmonize kana maanisha kwamba ni kivutio chetu kingine. Kwa hiyo tayari tuna vivutio vingi tu jamani, Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo akaa ameposti vile, watu wakaenda pale kudropisha comment zao, jamani Nicole ni mkali, na wengine ndo wakaenda pale kudropisha zile comment za kusema kwamba ngoma mbaya, ngoma haisound vizuri, wanasema kwamba audio ilikuwa kali lakini video haijawa vile ambavyo walitarajia. Wao walitarajia video itakuwa kali sana, lakini imekuwa ya kawaida. Sijui kwa nini watu wana mawazo haya, lakini kwa vile ambavyo ndani ya muda mfupi imefikisha watu 80 na ngapi na mpaka sasa hivi itakuwa inaelekea kufikisha 100,000, basi na imani hata ndani ya siku tatu itakuwa ina 1 million views kwa hichi ambacho kinaonekana, kwa sababu watu wana hasira kweli kweli, wanataka kufikisha muziki wa Harmonize mbali kabisa kwa kuweza kumsupport. Kwa hiyo nikasema si mbaya, naweza nikaja kupiga story mbili tatu na wewe hapa tukaizungumzia Bedroom, ikiwa ni ngoma namba 1 katika zile ngoma 18 za Harmonize katika album yake Afro East 2020. Ngoma namba 1 ni Bedroom, na ngoma namba 2 ni Your Body feat Burna Boy, ngoma namba 3 ni Fall in Love, ngoma namba 4 ni Inanimaliza ambayo amemshirikisha Mr Blue, ngoma namba 5 ni I Miss You, ngoma namba 6 ni Good, namba 7 ni Never Give Up feat The World, ngoma namba 8 ni Wife feat Lady Jaydee, 9 ni Mpaka Kesho, 10 ni Malaika ambayo amewashirikisha Morgan Heritage, 11 ni Uno, 12 ni Die ambayo yupo na Khaligraph Jones pamoja na DJ7, 13 ni Body feat Fino, 14 ni Mama, tayari tumeshaona video yake imeshatoka, lakini kuna 15 ambayo ni Rumba Skyless pamoja na DJ7 wameshirikishwa humo ndani. Kuna Pain ambayo yupo yeye na dada yake kutoka pale Nigeria Yemi Alade, lakini hapo kuna Move ambayo yuko na Mr Eazi pamoja na Faliz pamoja na Hujanikomoa, tayari ilishatoka audio na video pia, pamoja na Uno pia ambayo namba 11 tulishaziona zilishatoka. Never Give Up ilitoka version ya kwanza ya Kiswahili, nao ipo Kiingereza. Kwa hiyo anatoa ngoma kwa Kiingereza, watu wanasema hajakwiva bado katika Kiingereza, kwa nini anaamua kuimba Kiingereza? Watu wamemind kweli kweli, wanasema no, unaimbaje Kiingereza wewe Makonde, bado hujafit kwenye Kiingereza vizuri, rudi darasani. Hakuna aliyezaliwa anajua, tunajifunza pale tunapokosea. Kwa hiyo tunatakiwa tumrekebishe, tumpongeze katika hatua hiyo kubwa, kwani wangapi wapo hawajawahi hata kuthubutu. Kwa hiyo tuache kukatishana tamaa, bali tuweze kupambana, tupigane, tufike mbali. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekifanya Harmonize katika video yake ya Bedroom, na kila mmoja amekuwa akizungumza lake. Si mbaya, niambie kwa upande wako unazungumziaje kitu kaa hichi? Humo ndani yupo Harmonize na mjasiriamali mkulima wa mchele, mpunga na matango. Kwa hiyo tuambie kwa upande wako unazungumziaje, Nicole ameua katika video au inakuwaje? Lakini pia kuna video nyingine ambayo ilikuwa ina trend siku ya leo ikimwonyesha Sara akiwa na Harmonize, wapo ndani ya bedroom bwana, wapo ndani mwao wanacheza ile, Harmonize anambeba hivi Sara. Wimbo ambao unasikilizika pale katika background ni huo wimbo wa Bedroom, baby come to my bedroom, show me vile amekupa mama nini na nini, si unajua zile. Sara kama vile anabebwa hivyo na band. Watu wakasema kwamba Harmonize anajikosha tu. Kambeba Sara si anajua mwepesi, angembeba Wolper tuone. Mbona alishindwa kumbeba Wolper? Kwa maneno yamekuwa mengi sana, watu wakaanza pale kumtag Wolper. Sababu kama unakumbuka Wolper alisema kuna kitu fulani ambacho anaumia sana moyoni mwake kwa sababu alikuwa anajua yeye na Harmonize malengo yao yalikuwa ni yapi, na hata walipoachana aliumia sana, mpaka leo anaendelea kuumia. Anaona kama vile kumkosa Raj katika maisha yake amekosa kitu kikubwa sana. Kwa watu kanasema kwamba he, Wolper akiona hii video roho itamuuma hatari. Mambo ni mengi, muda hautoshi. Dropisha your comment alafu mimi nitapita nayo. Niambie, Harmonize kuimba Kiingereza ni kweli amekosea sana kama ambavyo watu wanasema? Na unaionaje hii video ya bedroom kwa upande wako unaizungumziaje? Je, kuhusika kwa Nicole humo ndani unadhani ni kweli kama ambavyo watu wanasema kwamba Harmonize amepita kwa Nicole au inakuwaje? Dropisha comment yako utapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie weekend njema. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.